Ebana, katika hoteli moja hapa mjini Sinza kuna huyu bidada muite Tonia. Anatoroka hotelini akiwa amejawa na wasiwasi mwingi. Kwa bahati nzuri mdada wa mapokezi akawa amemuona, anashangaa uondokaji wake. Anajiuliza kimemsibu nini huyu, mbona anatoroka? Sasa acha turudi nyuma tujue kwa nini Tonia anatoroka hotelini. Masaa machache yaliyopita Tonia aliingia hotelini hapo na mtu anayesadikika kuwa ni mpenzi wake, mwamba mwenye kuitwa Eric. Wakachukua chumba ambacho kilikuwa kimeandaliwa special kwa ajili yao, kwani ni birthday ya Eric. Hivyo Tonia amemfanyia ka surprise fulani hivi. Kweli surprise ikawa nzuri sana kwa Eric. Hakutarajia atafanyiwa yote hayo na mpenzi wake Tonia. Lakini katikati ya furaha yao linaibuka jambo. Eric anaanguka na kupoteza fahamu ghafla. Tonia akahisi kuchanganyikiwa, asielewe ni nini kimempata Eric. Muda anahangaika kumwamsha Eric, Eric please, acha utani, amka Eric. Mara simu ya Eric inaita. Hapa ndipo tunagundua kumbe Tonia ni mchepuko wa Eric, maana anayepiga simu ni mkewe na Eric, anaitwa Stacy, ambaye alikuwa anatarajia kumpokea mumewe leo akitokea mjini Mwanza ambako alienda kikazi. Baada ya kuona simu haipokelewi, akaacha ujumbe wa sauti: mume wangu vipi, umeshafika? Kama umefika nijulishe nije kukupokea mume wangu. Muda huo huo simu ya Tonia pia inaita. Kumbe Tonia naye ni mke wa mtu. Kwa hiyo Tonia na Eric ni mke wa mtu kwa mume wa mtu wanaochepuka pamoja. Basi mumewe Tonia pia alikuwa aende safari kikazi, lakini baada ya kufika kazini akaambiwa safari haipo, imeghairishwa. Basi ndio kurudi nyumbani hamkuti mkewe. Tonia huku anazidi kuchanganyikiwa, anaona kila kitu kinaenda kuumbuka. Na mbaya zaidi Eric hajarudisha fahamu, anaona kesi ya mauaji hii hapa inanukia. Ndio kisa cha kutoroka hotelini Tonia. Alichokifanya mhudumu wa hoteli ni kumpigia simu meneja bosi wake. Muda huo Tonia tunamuona nje huku ameshafika kwenye gari yake, anawasha akimbie. Mara mlinzi anamzuia, anamwambia nimepewa agizo kutoka kwa bosi wangu, meneja wa hoteli, mtu yoyote haruhusiwi kutoka hotelini sasa hivi. Huku ndani hotelini meneja akapanda kukagua chumba alichokuwemo Tonia. Kufungua mlango ndio anamkuta Eric hajitambui. Ukafanyika mpango wa kumkimbiza hospitali Eric, na Tonia akawa amewekwa chini ya ulinzi. Mkewe na Eric anapata taarifa juu ya hali ya mumewe ambaye kwa bahati hajafariki, lakini amepata shambulio la moyo lililopelekea koma. Hivyo atakuwa ICU mpaka atakaporejea katika utimamu wake wa mwili. Mkewe ukichaa ukampanda, anataka kujua mumewe imekuwaje mpaka yupo katika hali hiyo. Ndio nesi kumfungulia kodi kuwa mumeo ameletwa hapa akiwa hoi kutokea hotelini. Inasemekana alikuwa na mpenzi wake huko ambaye nasikia amekamatwa, yupo polisi hivi sasa. Mkewe si ndio kufunga safari kwenda kumuona huyo anayechepuka na mumewe ambaye ni Tonia na yupo polisi. Ebana, kufika Tonia anajitetea tu, sijamuua mumeo, kweli kabisa sijamuua mumeo. Stacy anamwambia shukuru mume wangu hajafa. Yaani kumbe unachepuka na mume wangu kwa miaka 5, mbona msioane mbwa nyie? Ebana, ana uchungu sana Stacy. Tonia baada ya kujua kumbe Eric hajakata moto, basi ikawa ni habari njema kwake. Kidogo anapata tumaini, kesi ya mauaji sio mchezo bwana. Alichokifanya akamuita mwanasheria wake akazungumza naye afanye juu chini kuhakikisha alali mahabusu siku ya pili, lakini pia ahakikishe mumewe hajui kitu juu ya kinachoendelea. Turudi hospitali kwa mwamba Eric ambaye inasemekana amepata nafuu na kuna uwezekano akaruhusiwa muda wowote. Mkewe kama kawaida muda mwingi yupo hospitali kumuuguza mumewe, lakini leo anashangaa kupata ugeni wa bidada Naila. Huyu ni sekretari wa Eric kazini. Stacy akajaribu kumdadisi Naila, yani unajua sielewi mpaka sasa hivi, yani sijui mume wangu ni nani hasa, nani anamlipia bili za matibabu hapa hospitalini? Maana nimeambiwa ameshalipiwa bili. Nani anamletea nguo za kubadili? Yaani kuna vitu vinanivuruga sielewi. Naira, niambie chochote unachojua kuhusu mume wangu. Naira akamjibu Stacy, utanisamee dada, zaidi ya kazi hakuna ninachokijua kuhusu mumeo. Muda mfupi baadaye Eric anaruhusiwa, mkewe ana hasira naye usipime. Akamwambia utanikuta kwenye gari. Huku nyumbani kwa Tonia nako, Tonia ametoka polisi leo ndio anaingia kwake. Mumewe Tonia anaitwa Osman. Anampokea kwa jazba mkewe. Ulidhani sitajua?
Ulizani sitajua? Kwa hiyo safari yangu isingegairishwa, nisingejua upumbavu unaofanya nyuma ya pazia. Nisamee mume wangu. Hakuna, ni muda gani tangu uanze kufanya huu ujinga? Miaka 5 mume wangu. Akakurupuka kujibu Tonia. Kwa hiyo kwa miaka 5 umekuwa una safari za kwenda South Africa kucheki afya yako bila kunitaarifu mumeo. Ebana, Tonia akashusha pumzi kwanza. Alijua mumewe amesanukia ishu yake na Eric, kumbe hamna. Mwanasheria itakuwa alikuja kumuongopea mumewe, maana walipanga hivyo. Tupozi kwanza. Nikwambie kitu, huyu Osman mumewe Tonia inaonekana kuna mchezo anaucheza na inaonekana anajua kila kitu kinachoendelea kuhusiana na Eric na Tonia, ila anafanya kuzuga tu kumpumbaza mkewe. Maana huyu Barasta ambaye ni mwanasheria wa Tonia pia ni mwanasheria wa Osman na pia ni mwanasheria wa Naira. Sasa kuna nini hapa? Hebu acha tuendelee na goma letu mtu wangu, tutajua baadaye. Basi Stacy na mumewe Eric walivyofika nyumbani, Stacy akamwandalia chakula mumewe vizuri tu kwa ukarimu na upendo. Eric akachezwa na machale. Mbona leo napetiwa petiwa hivi? Kuna nini eh? Maana sio kawaida hii. Na muda huo Stacy amejituliza ni kama vile hakuna kinachoendelea. Eric wasiwasi ukamshika. Isijekuwa nimewekewa sumu kwenye hiki chakula, maana huyu kiumbe simuamini. Stacy akajua wasiwasi wa mumewe ni nini. Basi akamwambia, si unaogopa kula kwenye sahani yako peke yako? Basi kula cha kwangu hiki tule wote, nataka ure mume wangu. Ukimaliza uende ukaoge, ndipo tukae tuzungumze. Basi Eric akapiga kijiko cha kwanza, ile amemeza tu. Stacy anamwambia, unaonaje tukifa leo wote? Leo hii ikawa siku yetu ya mwisho kwenye hii dunia. Msaliti mkubwa wewe. Unataka kuniambia umeniwekea sumu kwenye hiki chakula? Si ndio malumbano yakaanza sasa. Wakati wanaendelea kutupiana maneno, mara kweli Eric anaishiwa nguvu, anaanza kutatarika, mara anaanguka chini. Taarifa zinatoka Eric amepoteza maisha. Basi nyumbani kwa Stacy amefika Naira kutoa pole, na muda huo huo mapolisi wanafika pia. Wakajitambulisha wao ni polisi kutoka kituo fulani, tupo hapa madam kukupatia taarifa kuwa sisi ni mapolisi wapelelezi katika jarida la uchunguzi wa kifo cha mumeo ulilofungua. Hivyo tupo hapa kupata ushirikiano toka kwako pia. Stacy anashangaa, lakini mimi mbona sijafungua jarida lolote? Mume wangu alikufa na shambulio la moyo kulingana na ripoti ya hospitali. Sasa uchunguzi wa nini? Hapana madam, tumeanza kufanyia kazi uchunguzi wa kifo cha mumeo, na baada ya vipimo vya autopsy tulivyofanya tumegundua mumeo ameuawa kwa sumu aina ya RDB ambayo huwa inakula moyo taratibu na kuua taratibu. Inaweza ikamchukua mtu wiki au hata miezi mpaka anakufa. Sasa tupo hapa utupatie majina ya watu wako wa karibu, watu wa mumeo wa karibu ambao anakuwa nao muda mwingi. Bana, kwanza hiyo taarifa ya mumewe kuuawa kwa sumu ikamkata sana Stacy. Akakumbuka siku ya mwisho alivyokuwa akigombana na mumewe, alimtishia kuwa amemwekea sumu kwenye chakula. Mdomo unaumba jamani, mdomo koma. Basi akawaambia mapolisi, anzeni na huyu bidada hapa. Huyu ndio mtu wa karibu sana au wa karibu zaidi na mume wangu, kwani alikuwa ni sekretari wake kazini. Akanyanyuka Naira akasema, mimi sikuwa sekretari wake tu, bali ni mkewe wa ndoa pia. Dada upo? Kumekucha. Na hapa nilipo nina ujauzito wake. Akatoa ushahidi wa cheti cha ndoa Naira kuthibitisha madai yake. Polisi kukagua kweli. Stacy naye kwa kuhakiki akakuta kweli Naira na Eric walifunga ndoa miezi 8 iliyopita. Do, kwa hasira Stacy akamfukuza Naira. Naira, naomba toka nyumbani kwangu, toka. Lakini kesho yake Naira akarudi tena akiwa ameongozana na mama fulani hivi ambaye anadai ni mama mzazi wa Eric na amekuja kumfukuza Stacy kwenye nyumba ya mwanaye, akidai Stacy sio mke halali wa mwanaye kwani hamtambui na hatambuliki na familia ya Eric. Noma. Stacy kwa mshangao akamwambia mama, hata mimi sikutambui. Nimeishi na Eric ni mwaka wa 3 sasa, mbona sijawahi kukuona? Leo ndo uje kudai wewe ni mama mzazi wa Eric. Kwa taarifa yenu, nimeshajua mpango wenu, mashetani wakubwa nyie. Na niwaambie, huyo Eric unayemuita mwanao amenikuta na hizi mali zote nimerithi kutoka kwa wazazi wangu baada ya kufa kwenye ajali ya ndege. Kila kitu unachokiona hapa ndani, kuanzia nyumba na kila kilichomo na makampuni yote aliyokuwa akiyaendesha Eric, ni mali za wazazi wangu. Sasa naomba mpotee ndani kwangu, tunaondoka. Lakini nakwambia hivi, tunakupatia siku 10 uwe umeondoka ndani ya nyumba ya kijana wangu.
Umesikia we binti? Ikabidi akutane na mwanasheria wake Barasta, maana sasa mambo yanamvuruga kimzamzaa hivi, asipokuwa makini atapoteza mirathi ya wazee wake. Barasta anamwambia tatizo hapa, wewe na Eric mlifunga ndoa ya kitamaduni na haitambuliki kisheria, lakini Naira amefunga ndoa ya kisheria na ana dokumenti za kimahakama. Stacy ikabidi atoke akaenda kumbana Tonia. Tonia ndo kufunguka kila kitu kuhusu Eric. Akamwambia Eric alikuwa ni taperi, ndoa yako na Eric ni feki ndugu yangu. Ndugu aliyokutambulisha pia wote walikuwa ni fake. Stacy akauliza vipi kuhusu Naira? Naira ni tapeli pia, alitoka kimapenzi na Eric, akamrekodi picha za utupu, akawa anamtishia kuzivujisha endapo atagoma kufunga ndoa na yeye. Na sio ajabu, yeye ndio amempatia sumu mumeo. Ebana, Stacy amejikuta katikati ya matapeli, akigeuka huku tapeli, akienda huku tapeli, tapeli. Du! Taarifa kutoka kwa Tonia zimemshtua Stacy. Muda huo huo akatia maguu kwenda kumwashia moto Naira. Cha ajabu anamkuta mwanasheria wake yupo na Naira. Kumbe hata mwanasheria wake huyu Barasta ni kundi lile lile la matapeli. Akachoka Stacy. Nyie mbwa nyie, nawaambia hivi, nitapambana na nyie kufa na kupona mpaka nihakikishe ninaibuka mshindi na ninawapeleka jela mbwa nyie. Akaondoka kwa jazba Stacy. Stacy akamtafuta rafiki yake Naira wa karibu sana, anaitwa Eve. Eve akaenda kuishi na Naira bila Naira kujua Eve anamfanyia kazi Stacy. Basi mambo yao yote waliokuwa wanapanga Naira na Barasta, kumbe Eve anafanya kurekodi. Mwisho wa siku kakusanya ushahidi wa kutosha, kampelekea Stacy. Ebana, goma letu ndo linaelekea mwisho hivyo. Stacy baada ya kupata ushahidi wote kutoka kwa Eve akamwendea Barasta, mwanasheria yule, akamwambia nina ushahidi wote, kila mnachokifanya, kila kinachoendelea, mchezo wenu mnaonichezea, nina ushahidi wote, na wewe ndo umehusika kwenye kufoji dokumenti zote mpaka ndoa feki ya Naira na Eric. Ebana, Barasta akahisi kuchanganyikiwa, kumbe yule mshenzi Eve alikuwa ni mtego. Hapo hapo akampigia simu Naira. Naira akamwambia hilo ni jambo dogo, njoo kwangu tutajua cha kufanya. Sasa Naira na yeye amejibu tu kwa ujasiri, lakini jambo limeanza kumtoa jasho. Akampigia bosi wake mkubwa, kumbe bosi wake ndo Osman ambaye ni mume wa Tonia. Unaona sasa? Ebana, Tonia anaishi na taperi bila kujua. Osman akamwambia Naira, kwenye hili hatuwezi kutoboa, labda kitakachotusaidia Barasta auawe. Ebana, basi Barasta akatiliwa sumu akauawa. Basi wakiwa ndani wanajua wamemaliza kila kitu. Stacy anafika na mapolisi. Ametumia ushahidi aliopata kupitia Eve kurudisha mali zake zote, mali za wazee wake zote zimerudi kwenye jina lake, na Naira na Osman wakatiwa chini ya ulinzi, na basi ukawa ni ushindi kwa Stacy. Mpaka hapa sina la ziada, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.